Yes, kwa mara nyingine tena, salamu alaikum, salamu alaikum mabibi na mabwana, siku nyingine na mara nyingine tena. Wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kazi hapa, mali hapa, mali mpya kabisa. Hii ni nyumba ambayo ni nyumba fulani vya kisasa. Kijumba fulani vya amazing. Bana, hii nyumba naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Nyumba ni kali kabisa. Nyumba ni nzuri, kiwanja chake ni squatter. Kiwanja ni squatter. Nyumba tayari simtenki kama unavyoiona hilo hapo, ni kubwa kabisa, lina ujazo 2000, elfu ngapi ile? Yenye ujazo wa mili 4000. Kisima chake ndio hichi hapa. Nyumba bana bado ni mpya, umeona mambo ya kuchimba kisima. Kisima ni hichi hapa, hichi tayari kimeshakamilika. Maji ni baridi yamepatikana. Maji ni baridi kabisa. Nyumba yetu ni hapa kama unavyoiona. Naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Hii nyumba bana ipo jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi, mkoa ni wa Dar es Salaam. Kutoka Chamazi Magengeni stendi ni mwendo wa mita 900 kufika kwenye nyumba hii. Mita 900 kufika kwenye nyumba hii hapa. Ina vyumba vingapi vile babu? Vinne. Nyumba hii hapa, hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Vyumba viwili ni master bedroom, vyumba viwili ni vyumba vya kawaida, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina choo cha public, ina store, ina jiko la nje. Niko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani. Bana, hii nyumba mwenyewe anauza, kuna vitu fulani vya megaili katika biashara zake, mambo yameingiliana. Lakini si kama ni zile nyumba za kibiashara. Hii nyumba bana, hapa ni jiko la nje kama unavyoona. Hapana, hapa ni store, no kitu kama hicho. Jiko la nje ni ile huko. Hiyo jiko la nje kama unavyoona mda wangu. Mazingira mazuri kabisa. Mnara wetu ule wa maji unakuja kukaa, yani ule huu hapa ni mnara wetu wa maji. Lile tenki letu linakuja kukaa hapa juu. Mazingira ndo haya. Huku ni katika ndani ya fence. Tutaingia ndani mtapata kuiona nyumba ni nzuri sana wadau zangu. Sio nyumba ya kuacha kiukweli. Hii nyumba ni nzuri. Inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Mwanzo nilikuwa niko kule, nilikuwa kule kwenye kisima kabisa kule. Sasa nimetoka kwenye kisima kule, nimezunguka fence, nimezunguka kule, nimekuja mazingira haya hauku. Mazingira haya huko haya. Tukishamaliza mazingira haya tutaingia ndani. Namba zetu za simu ni zile zile ambao ni namba za simu za mmiliki Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0775 61 43 71. Hiyo ni namba ya Zantel. Hii ni geti la dharura la kutokea nje huko. Hii ni geti la dharura la emergency. Ukienda pale TikTok andika neno jina Dalali Hakwea Hakwea unanipata. Ukienda pale Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea unanipata. Pale Facebook jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea unanipata. Channel YouTube jina ni Dalali Hakwea Hakwea unanipata. Sasa ninaingia ndani hapa mdau wangu. Hapa ninaingia ndani, nikisimama hapa kwenye corridor. Corridor hapa ziko mbili. Kuna corridor hii hapa hii. Unaingia kule. Alafu kuna corridor hii hapa. Yaani ukiwa hapa dining hapa, hapa ni dining. Hapa ni dining kama unavyoona. Dining nzuri kabisa. Ukiwa hapa dining, kama unakuja hapa unaiangalia sitting room kule, kuna kona hii hapa hii. Unaondoka katika vyumba vilipo. Na ukiwa hapa sitting room hapa kama unavyoona, hii ni sitting room hii. Ukiwa hapa sitting room hapa, katika sitting room yetu nzuri kabisa. Ukiwa hapa katika hii sitting room mda wangu, unakuja na maana kuna mlango ambao ndio huu hapo unavyouona. Huu unaondoka hapa moja kwa moja kwenda katika vyumba. Kule kwenda kule katika vyumba. Kwa hiyo tunatoka hapo tunakuja hapa, tunakuja kwenye jiko. Jiko letu ni hili hapa. Jiko zuri kabisa, bado kufunga makabati. Jiko zuri kabisa, limejengwa kwa mtindo mzuri kabisa mdau wangu. Jiko ni zuri. Kwa hiyo tunakuja, tunatoka, tunakuja hapa kwenye main switch kama unavyoona, kwenye main switch hapo ukitoka hapo, chumba chetu cha kwanza ni hiki hapa. Chumba cha kwanza kabisa kama unavyokiona ndio hichi hapa. Ukiachana na chumba cha kwanza, Unakuja huku moja kwa moja, hapa ni kabati. Hili hapa ni kabati. Tunakuja katika chumba chetu hichi huko ambacho ni master kubwa hii hapa. Kama unavyoiona. Hii ni master kubwa kabisa mda wangu kama inavyoonekana. Ukiachana na hii hapa ni choo ambayo ni choo chake, choo master. Hii nyumba bana imejengwa, nyumba inahita kabisa maji moto na maji baridi. Nyumba inahita maji moto na maji baridi. Bei yake ni shilingi milioni 80 tu pesa za Tanzania. Njoo kutane na mwenye mali ufanye mazungumzo. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa ambacho ni chumba single. Kama unavyoona mazingira nayo ni mazuri mdau wangu kabisa. Hii sio ya kuacha. Ukitoka hapo unakuja unakutana na chumba chetu cha nne, nacho pia ni master hichi hapa kama unavyoona. Na nyumba ni nzuri kabisa, kiwanja chini squatter. Kama unavyoona hita ya maji, hita ya maji mdau wangu, hita hapo ya maji safi kabisa, choo cha kukaa, mazingira ni mazuri. Ukiwa hapa unakuja hapa katika toilet public. Toilet public ni hii hapa, ni nzuri tu, inayo ina hita vile vile. Safi kabisa, ni mambo ni mazuri kabisa. Bei milioni 80 tu pesa za Tanzania. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Msufini. Kutoka stendi Chamazi Magengeni ni mwendo wa mita 900 tu kutembea kwa miguu. Nyumba yetu ndo hii hapa. Hii si ya kuacha mdau wangu, wala si ya kukosa. Naomba niwashukuru kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mungu atawalipa zaidi. Asanteni. Kumbuka kwamba service charge ni shilingi 30,000 za Tanzania. Bei mtakayokubaliana na mwenye mali utalipa 5% ya bei mliokubaliana, utalipa 5% kumkabidhi dalali Hakwea Hakwea kama asante yake. Asanteni, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Goodbye.